Bwana, kwanza unaenda wapi?
Kununua futari.
Aha, safi safi. Sasa mke wangu bwana, mimi nilipata wazo.
Wazo gani?
Tena wazo la maana. Mimi na wewe tuna miaka 12 kwenye ndoa yetu. Yaani sisi ni wakongwe, anniversary, muda mrefu. Na sisi ni watu wa dini, Waislamu safi kabisa. Au sio bwana? Sasa mimi mke wangu nimeona kwa nini uteseke, kwa nini uhangaike hangaike, yani kwa nini upate tabu?
Bora niletee msichana wa kazi. Yaani bora niletee msichana wa kazi.
Umeelewa? Umeelewa sasa? Sasa mimi sitaki, nataka tupate mtu wa kudumu. Au sio bwana? Tupate mtu wa kudumu. Sasa mimi nilichoona, mawazo nilopata, mawazo, sikize basi mawazo yangu.
Una mtu wa kijijini? Subiri kwanza, huyu dada kama atoka kijijini atadumu sana. Lakini dada huku mjini.
Sasa sikiliza, nisikize basi pointi yangu basi. Uendelee kuwa hivyo hivyo au sio bwana? Mke wangu nimeona bora nioe mwanamke wa futari mwezi huu tu. Mwezi huu tu kwa ajili ya kupika pika futari, mwezi huu tu. Jamani mwezi huu.
Hapana. Nimesema hivi David.
Mwezi huu tu. Na wewe mwanamke wa uji.
Sijashindwa kazi zangu.
Wa uji.
Hamna cha uji. Hamna wa uji wala wa sukari wala wa chumvi hakuna.
Huyo uji siku 30. Zikiisha siku 30 talaka. Nampa talaka tena unamwandikia mwenyewe talaka.
Tuelewane wewe. Wewe bwana tuelewane.
Wewe unamwandikia wewe talaka.
Hebu tuelewane bwana.
Wa uji mke wangu. Talaka unaandika mwenyewe, yani usipate tabu, yani siku 30 tu.
Unaonaje kabishana naye yeye akiingia mimi natoka. Na mimi naenda kuolewa.
Bwana, sikiliza bwana, kuwa mvumilivu, maisha yanahitaji uvumilivu mke wangu, siku 30 tu. Kazi yake kupika uji, au sio bwana, na futari. Na mingineyo, kama kiona umechoka sana atakusaidia tu. Sio kesi vile vile. Utake nitaoa, utake utaoa. Mwanamke wa uji.